Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo ambapo tunaenda kukita mizizi na kuzungumzia kwa undani kuhusu ngeli. Tunaenda kuangazia maana ya ngeli na mifano ya ngeli tuliyo nayo. Katika kipindi chetu cha pili katika orodha yetu ya aina za maneno tuliangazia kuhusu nomino, na katika lugha ya Kiswahili tuna nomino chungu nzima. Tuna nomino chungu nzima, na nomino hizi zimegawanywa katika makundi fulani, na makundi hayo ambayo nomino hizi ambazo tulizo nazo katika lugha ya Kiswahili zimegawanywa, makundi hayo ndiyo yanajulikana kama ngeli. Kwa hivyo ngeli itasemwa kuwa ni ngeli ni makundi ya nomino ambayo huorodheshwa. Ngeli ni makundi ya nomino ambayo huorodheshwa huku kila kundi, na tumesema hapo awali kwamba ngeli ni makundi ya nomino. Kwa hivyo kila kundi la ngeli hizi likiwa na aina moja, kila kundi lina aina moja ya viambishi vya umoja na wingi, lina kundi moja la viambishi vya umoja na wingi kwa upatanisho wa kisarufi. Lina kundi moja la viambishi kwa upatanisho wa kisarufi, tukizingatia nini? Tukizingatia vitenzi, vivumishi na viwakilishi. Katika vipindi vyetu vya aina za maneno pia tuliangazia vitenzi ni nini, ambapo tulisema kwamba vitenzi ni maneno yanayotuonyesha kitendo ambacho kimefanyika. Na pia tukaangalia vivumishi, ambapo tulisema vivumishi ni yale maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Na pia tukaangazia viwakilishi, ambapo tulisema ni kwamba viwakilishi ni maneno yanayotumika kwa niaba ya nomino. Badala ya sisi kulitaja jina la kitu, tutatumia kiwakilishi badala yake. Kwa hivyo viwakilishi hivi, vitenzi hivi na vivumishi hivi ndivyo huwa na viambishi vinavyotupatia ngeli zetu au vinavyoweka nomino zetu katika makundi fulani. Kwa hivyo tumesema kwa ujumla kwamba ngeli ni makundi ya nomino ambayo huwekwa pamoja kwa kuzingatia viambishi vya umoja na wingi vipatikanavyo katika vitenzi, vivumishi na viwakilishi. Kuna njia mbili ambazo ngeli huorodheshwa. Kuna jinsi mbili ambazo ngeli huorodheshwa. Jinsi ya kwanza, ngeli huorodheshwa kwa kuzingatia uwiano wa silabi za kwanza za nomino. Kwa hivyo silabi tutafahamu kwamba ni kipashio kidogo katika neno chenye uwezo wa kutamkika peke yake. Kile kipashio ambacho kinaweza kutamkika ndicho tunaita kiambishi au silabi. Kwa hivyo vile viambishi au silabi za kwanza katika nomino zinapowiana, yale makundi yatawekwa pamoja, kusema kwamba hiyo ni ngeli moja. Kwa mfano, kiti kimeanza na silabi ki, kijiti kimeanza na silabi ki, kisu kimeanza na silabi ki. Kwa hivyo nomino hizi ambazo tumezitaja zitawekwa katika ngeli moja ambayo ni ya ki, kwa sababu zote zinaanza na silabi za kwanza ki. Kwa hivyo hiyo ni jinsi moja ya kuorodhesha ngeli ambayo tumesema tunazingatia silabi za kwanza za nomino. Jinsi ya pili ambayo hutumika kwa sana ni kwa kuzingatia uwiano wa silabi za kwanza katika kiarifa au kitenzi. Kwa kuzingatia silabi ya kwanza katika kiarifa au kitenzi, tutapata uwiano wa makundi ya ngeli fulani. Kuna yale makundi ya ngeli ambayo huanza na silabi moja katika Kila kundi la kiarifa au kitenzi. Na hii sehemu jinsi ya pili ndiyo hutupatia ngeli ambazo tulizo nazo za Kiswahili na hutumika kwa undani sana. Kwa hivyo tukitumia jinsi hii ya pili kuorodhesha ngeli, tutapata tuna ngeli zipatazo 11. Ngeli ya kwanza huwa ni ngeli ya a wa, ambapo tutakuja kuangazia zaidi ni nomino gani hupatikana katika ngeli hii ya awa. Kwa hivyo tumesema tukitumia sehemu ya pili au mfano wa pili wa kuorodhesha ngeli, tutapata ngeli zipatazo 11. Tuangazie mifano yake. Awa, tuna ngeli ya lia, tuna ngeli ya iz, tuna ngeli ya kivi, tuna ngeli ya i i, tuna ngeli ya u i, tuna ngeli ya u z, tuna ngeli ya u ya, tuna ngeli ya u u, ngeli ya ya ya, na kisha tamati tuna ngeli ya mahali ambayo ni ngeli ya pa ku mu. Hiyo huwa ni ngeli ya mahali, na sababu ziko tatu, zote huwa ni ngeli za mahali, kwa hivyo huhesabiwa kama moja. Kwa hivyo tumesema tuna ngeli zipatazo 11 ambazo ni awa, lia, izi, kivi, izi, izi, kivi, u, i, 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 uzi, uya, uu, ya, ya, na kisha ngeli ya mahali ambayo ni ngeli ya pa, ku, mu. Katika kipindi kijacho tutakuwa tukifafanua zaidi nomino zipatikanazo katika ngeli ya a, wa na ni vigezo gani ambavyo vinatumika kuziorodhesha katika ngeli ya a wa. Hapa ndipo tutapambanua mifano zaidi ya kila ngeli. Kwa hivyo zidi kutufuatilia ili ufahamu zaidi kila ngeli inafahamika vipi, na tutatambua ni vigezo gani vinavyoweka nomino katika ngeli hizo. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.